Watatu hao Joseph Mutsami, Samuel Simekha na Fidel Kumbutia walizikwa katika hafla iliyojaa huzuni na majonzi. Joseph Mutsami alizikwa kijijini Busilwa, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Jamaa na marafiki walimtaja kama kijana shupavu aliyekuwa na maono katika siku zake za usoni.
Hakuna mzazi yoyote mwenye angelipenda mtoto wake aende shule alafu akufie shule. Sio kupenda kwetu sisi wazazi.
Na mwili wa Samuel Simekha mwenye umri wa miaka 10 umezikwa hii leo katika kijiji cha Kuipanga, kata ndogo ya Emakunda, eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Mamake Grace Ayako aliyekuwa amejawa na huzuni akisimulia kuwa alipata habari hiyo akiwa amelazwa katika hospitali kuu ya Kakamega.
Wapendwa, nilisikia tumbo yangu ikinichoma, tumbo inageuka, inaniuma, inaniuma, lakini kaniambia teremka chini uone hawa watoto wenye wanahudumiwa hapa chini. Ingawa wengine mtanifariji kwa kuniambia nijikaze, lakini ni ngumu.
Aidha, Fidel Kumbutia alipumzishwa kijijini Lunyu, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, huku mamake akimwomboleza mwanawe akisema ameacha pengo lisiloweza kuzibwa.
Najaribu kuuliza Mungu kwa nini mimi tu, lakini jibu sipati. Ni uchungu, ni uchungu zaidi kupoteza mtoto kama huyo. Kwangu alikuwa investment yenye amenifunza kukaa katika maisha magumu na rahisi.
Matokeo ya uchunguzi wa mkasa huo yangali kutolewa, huku baadhi ya wanafunzi waliofariki wakipangiwa kuzikwa hapo kesho. Robi Omondi, K24 Weekend.